Kazini, nitakupigia.
Akaja bwana mmoja, maana mimi nilikuwa nimesimama. Kwa hiyo akaja bwana mmoja hivi direct akanifuata. Akaniambia, "Aisee boda." Nikamwambia ndio, unasemaje? Akaniambia peleke kwa Umbila. Kwa hiyo nikatoka pale nikamwambia poa. Tukawasha pikipiki tukaondoka. Wakati tunaondoka sasa, hapa kwenye kona kuna bwana mmoja alikuwa amesimama, amevaa shati la blue bahari na ana nyundo, yani nyundo kaichomeka, afu ana bobo, kuna bobo lake kubwa. Kwa hiyo bwana tulipompita akamwambia turudi, huyu hapo, huyu hapo, hapo, niache tu hapo. Wakati tunaenda kufika pale, yule bwana akawa anamwambia mwenzake sasa, yule alikuwa kwenye pikipiki anamwambia sasa, njoo njoo. Sasa mimi nilipoona ile nyundo nikashtuka, akawa anafungua yale maji kama anakunywa. Kwa hiyo akanimwagia nani, kwanza akaanza kuanza kupambana, baada ya kuona ile nyundo na kuanza kuwahofia yule jamaa, sasa ameniambia nisimame. Kwa hiyo mimi nikataka kuondoka. Wakati nataka kuondoka sasa, ndio akamwaga ya maji, akamwaga, akaona kitu cha moto kimenipigia usoni. Kwa hiyo kwa naona, yani nilikuwa naona macho yote sasa, nikaa nimepambana sasa, napambana nao katika hali ya vurumai. Yule bwana akatoa nyundo, naye ndo akanipiga nayo maeneo ya kichwa. Kisha mimi nikaanza kukimbia sasa, nikipiga kelele za msaada.
Na pikipiki?
Pikipiki wakati huo ndio hiyo, maana mimi niliachia pikipiki nikawa na mimi kupambana nao nikaacha. Wakati nikakimbia mimi kutoka pale eneo la tukio, kila mtu nayemuomba hamna anayekubali kunipa msaada. Kwa hiyo mimi nikaona nikimbie. Nikimbia nikaenda pale reli, nikaomba msaada, wakakataa kufungua, lakini kwa sababu jicho moja la kushoto linaona lakini kwa tabu sana, ndio nikaparamia geti nikadumbukia kule ndani. Ndo hapo mliponikuta.